WanawakeLive.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye taasisi yetu ya haki za wanawake na maendeleo maarufu kama WanawakeLive. Leo kwenye kalenda tunaona ni siku ya mabunge duniani. Tunayo furaha kubwa kwa niaba ya shirika letu la haki za wanawake kuwapongeza wabunge wote ambao wanahudumu katika bunge letu la 2025. Na kubwa zaidi kama shirika la haki za wanawake kwa niaba ya mashirika mengine ambayo tumekuwa tukitetea masuala ya haki za wanawake na watoto, tunawaomba wabunge ambao mna ridhaa sasa hivi mnatuwakilisha huko bungeni kukumbuka ajenda ya wanawake, ambapo kwa hivi sasa tunaomba sana, kilio chetu kikubwa ni kuweza kuweka ulinzi wa mwanamke na mtoto katika sheria. WiLDAF wanatuongoza katika hilo, lakini na mashirika mengine mbalimbali ambayo tunashirikiana. Tunawaomba sana wabunge wetu mnapoadhimisha siku hii ya mabunge duniani, hasa wabunge wanawake, tunawaomba sana. Wanawake wanateseka, wanawake wanapata shida pamoja na watoto. Ndiyo, kuna madawati yametengenezwa, lakini bado haitoshi. Ukiangalia kwa mfano ustawi wa jamii, hawana meno ya kuweza kuchukua hatua zaidi. Anapoitwa mzazi amekataa kuhudumia watoto, ametelekeza familia, unakuta bado kuna changamoto kubwa pale. Lakini vile vile bado tunahitaji sheria kali zaidi. Labda tu kwa kifupi niseme hivyo, tunahitaji sheria kali sana ambayo itamlinda mwanamke na mtoto, lakini vile vile tunahitaji mahakama ya familia. Hizi kesi zinachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wanapata shida, watoto wanapata shida, kesi zinaenda muda mrefu. Kama unavyofahamu, wakina mama wengi walikuwa ni tegemezi. Kwa hiyo hata katika kuendesha kesi, ufuatiliaji wa kesi inakuwa ni changamoto. Unakuta baba ndio ana kipato na yeye ndio amekengeuka, ametelekeza familia, anatakiwa awajibike. Sasa mama ambaye hana kipato, kwanza kukimbizana mahakamani au kwenye madawati, ikiwa yeye mwenyewe uhakika wake wa kula yeye na watoto hana, na baba wa familia alishakimbia, alishatelekeza, unaweza ukaona jinsi ilivyo ni changamoto. Kwa hiyo tunawaomba sana wabunge wanawake, muichukue hii kama ajenda ya pamoja. Kila mmoja ana ajenda yake, ana mambo yake ambayo anayapigania huko bungeni. Lakini ifike mahali kwa umoja wenu kama wanawake, muangalie kwa maslahi mapana ya kuwalinda wanawake wa Tanzania na watoto. Mushike ajenda ya kuhakikisha tunapata mahakama ya familia itakayokuwa inaangalia hizi kesi kwa haraka zaidi na inawapatia wanawake na watoto haki zao, na ili tuweze kupunguza au kudhibiti ongezeko la ukatili wa kijinsia majumbani. Kipekee kabisa nimpongeze Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum, pamoja na mengine yote ambayo umekuwa ukiyapeleka pale bungeni, lakini nimeona ukipigia debe swala la mahakama ya familia, lakini swala la upatikanaji wa sheria ambayo itakuwa inamlinda mwanamke na mtoto. Zilizopo zinahitaji marekebisho, zilizopo zinahitaji kuwekewa mkazo, zipewe makali. Wadau wetu wa ustawi wa jamii, madawati ya jinsia wapewe sheria kali zaidi ili iweze kutusaidia kudhibiti ongezeko la ukatili majumbani na ukatili kwa ujumla wake. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu kwa niaba ya shirika langu naloliongoza la haki za wanawake na WanawakeLive, lakini pia kwa niaba ya wadau wenzangu ambao wote tunaimba wimbo huu mmoja wa kuhakikisha kwamba tunamkomboa mwanamke katika taifa hili. Na pia niwakumbushe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyozungumza na wanawake pale Dodoma, wanawake wa Tanzania, alituambia wanawake tukae tujue tumekwama wapi. Alisema kwamba serikali imeshafanya kwa upande wake, lakini ukiisikiliza vizuri hotuba ya mama pale, unaona kabisa anaona sisi kama wanawake hatujaamua kumaliza haya matatizo hasa ya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji, kwa sababu bado hatujakuwa na umoja na mshikamano. Niwaombe sana wanawake ambao mko bungeni, hii ni siku ya kwenu, siku yenu hii ya leo. Nimeona ujumbe huu niwafikishie ya kwamba mtuonyeshe mfano, muungane pamoja kwa kuhakikisha tunapata sheria kali, kwa kuhakikisha mnatengeneza sheria ya kumlinda mwanamke na mtoto, kwa kuhakikisha mahakama za kushughulikia masuala ya familia, mahakama ya familia inapatikana. Hapo mtakuwa mmetoa mchango mkubwa sana kwa wanawake wa taifa hili na watoto wa taifa hili. Lakini pamoja na mengine yote, niwatakie kila laheri. Mnafanya kazi.
Nzuri, lakini tunaomba sana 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 muweze kuungana pamoja, mtusaidie katika hili la sheria ya kuwalinda wanawake na watoto pamoja na mahakama ya familia. Kwa hiyo dada yangu Neema Lugangira, hongera sana. Binafsi unanigusa sana, unanikosha sana unapozungumzia masuala ya ukatili na sheria ya kuwalinda wanawake pamoja na mahakama ya familia. Mungu akusaidie uzidi kubeba ajenda hiyo, lakini peke yako haitaleta nguvu sana. Ndio maana naomba wabunge wenzako wakuunge mkono, tuungane pamoja, iwe ni ajenda yetu wote. Nawapongeza sana WiLDAF Tanzania ambao ni shirika lisilo la serikali ambalo linatuongoza kwenye muunganiko wa mashirika mbalimbali zaidi ya 100 ambayo yanaitwa Mkuki. Huu ni umoja wa kupambana na ukatili wa kijinsia Tanzania. Kwa hiyo WiLDAF hongereni. Hivi karibuni nimeona mlikuwa bungeni, mmekaa na kamati kama mbili kuhakikisha tunapata sheria, wanatuletea sheria kali ya kulinda wanawake na watoto, lakini tunapata na mahakama ya familia. Ninaamini jitihada hizi tukiendelea kuungana mkono sisi wanawake wote bila kujali nafasi mbalimbali tulizonazo, wote tukaitikia katika hili, tutaweza kumlinda mwanamke wa Tanzania na mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo mwisho kabisa nisisitize tu kwamba nawatakia kila laheri wabunge wote ambao mnahudumu sasa hivi, mmepata nafasi. Mungu awasaidie, muweze kupigania haki za wanawake, muweze kupushi masuala mbalimbali ambayo mnaendelea kuyapushi, lakini msisahau ajenda ya umoja wetu sisi kama wanawake ya kuhakikisha tunamlinda mwanamke na mtoto wa Tanzania. Asante sana, nawatakia kila laheri na heri ya siku ya mabunge duniani.
WanawakeLive.